Karibu tena kwenye chaneli yako ya Ulimbo wa Simulizi, mahali unapopata hadithi kali za kusisimua. Kama kawaida, hapa hatubahatishi. Leo tunaendelea na sehemu nyingine moto ya simulizi yako uipendayo, Harakati za Andunje, tukiwa sehemu ya 9 na mambo yanazidi kunoga. Je, Andunje ataendelea na umalaya wake? Na nini hatima ya yote haya? Hakikisha unasikiliza hadi mwisho ili usipitwe na chochote. Na kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe cha subscribe, washa kengele ya taarifa na usisahau kulike video hii. Pia niandikie maoni yako, ni sehemu ipi imekushangaza zaidi? Hebu tujuzane kwenye komenti. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye simulizi ya leo. Kwa sekunde chache mambo yao yalitazamana, mioyo yao ikazungumza. Kwa sekunde chache macho yao yalitazamana, mioyo yao ikazungumza. Wakajikuta pasina kuongea kitu, wakivamiana, midomo yao kunyonyana. Miguno ikashika hatamu ndani ya chumba kile cha daktari. Haikujulikana hata ni saa ngapi mikono ya mtaalamu Andunje alishaingiza ndani ya sketi ya daktari na kuanza kumchezea Ikulu. Andu alipenda vitu vitamu, akasahau ni vya wizi, na mara zote vya wizi haramu, angeishia patamu. Kwa kuwa bado ilikuwa ni mida ya kazi na kulikuwa na wagonjwa nje, dokta akaomba wasitishe Andunje akasubiri mapokezi pale amalize wale wagonjwa kisha watoke. Ndivyo walivyofanya. Saa 9 jioni waliingia katika loji moja. Kwa bahati mbaya, mmoja wa wafanyakazi wa ile loji alimjua mume wake yule daktari ambaye alikuwa ni mwanajeshi Mjeda. Mjeda zero sexy kitandani. Mume Magdalena alitimba gesti kumfumania mke wake. Alifikia mapokezi baada ya kuchimba mkwara mzito. Alielezwa chumba alipo mgoni wake. Mwanaume akatia timu. Alifika kwenye chumba mahususi na kuanza kuwagongea. Ni milio ya kitanda ikilalamika aliyoyasikia. Ikabidi achungulie kupitia tundu la ufunguo. Salale, alichokiona ilibidi akae chini. Mke wake alikuwa kabinuliwa staili ambayo yeye binafsi hakuwahi hata kufikiria kuwa angeweza kumbinua hivyo mke wake. Cha ajabu, mpenzi wake alizidi kutoa miguno ya kimahaba akilitaja jina la Andunje. Uvumilivu ulimshinda, ikabidi avunje mlango. Kishindo kile cha kuvunjwa mlango ndicho kilichowashtua wagoni wale waliokuwa katika sari nyingine ya kikubwa. Wote waliamuka baada ya kukiona kidume ndani ya gwanda. Woga na kutetemeka viliingia. Bila kusema kitu, Mjeda alimtoa Andunje kitandani, alimtembezea kichapo na kumtoa nje kama alivyozaliwa. Da, ukipenda vitu vitamu utaishia patamu. Mage baada ya kuona hivyo akaona akimbie. Hakujua ambacho mume wake angeenda kumfanya. Mjeda yule mwenye hasira baada ya kutoka nje, Andunje kama alivyozaliwa, Mjeda akaanza kumtembeza uchi vile vile kila kona ya jiji, watoto wakiwafuata nyuma, huku wakiimba, kafumaniwa na Mjeda, kafumaniwa na Mjeda. Andu hakuiona thamani yake, utu wake uliporomoka. Tandika, Vitinari, Buguruni mpaka Ubungo, Mbezi, kote walitia timu, tena kwa miguu, sometime akikimbizwa kwa kipigo kikali kikiendelea. Andunje alijuta.
Baada ya Mjeda kumdhalilisha Andu vya kutosha, akamfukuza, akuwa na haja ya roho yake. Wasamaria wema wakamstiri Andunje nguo, akarudi nyumbani. Usiku hakupata hata lepe la usingizi, alikuwa akihesabu mabati. Aliwaza sana, hakujua ni kwa nini mikosi ilimwandama. Asubuhi ilipofika, kabla wapangaji hawajaamka, tayari alishakodi gari na kubeba vitu vyake na kuhamia Mikocheni. Kumbuka alitokea Temeke, alikuwa ajulikani julikani kama alipata chumba kizuri. Aliamua kubadili kazi, akanunua kamera na baskeli na kuamua kuwa mpiga picha, kazi aliyoanza kwa mafanikio makubwa, na kwa muda mfupi Andunje alijulikana Mikocheni kote. Aliitwa kwenye masherehe na sehemu mbalimbali kupiga picha. Ghafla maisha yake yakaanza kunyoka na kuanza kuisahau dhahama aloipata. Andu, unajua unapiga picha zako vizuri? Please, njoo nipige humu ndani. Lili, mwanamke alojaliwa uzuri wa haja na jirani aliyekuwa na mazoea ya kisoro na Andunje, aliongea kwa kubana sauti. Laiti angejua. Alikuwa ndo katoka kuoga, akakutana na Andunje akijiandaa kuondoka. Ah, jamani mama, si ukavae kwanza. No Andu, njoo, nataka kupiga hivi hivi za mauzo. Andu hakusema kitu, akaingia ndani. Lili akatoa zile kanga na kubaki kama alivyozaliwa. One mistake, one goal. Maneno haya yakapita katika ubongo wa Andunje. Jogoo akawa tayari kumpandia mtetea. Uvumilivu ulimshinda. Lili alikuwa mrembo. Andunje aliukamata mdomo wa Lili na kuukutanisha na wake. Alianza kuulamba ulimi ule kwa staili inayoitwa utamu kote kote. Raha za ajabu na mautamu aliyoyapata Lili, alijishtukia akapiga kelele. Lili alikuwa ni maraya wa kimataifa, hata staili zake zilikuwa za kimataifa. Hakika alimchanganya Andu ipasavyo kwa alivyojikunja hivi mara kae vile. Lili hakukubali Andunje amtawale. Alizitumia pumzi zake vizuri mpaka wanamaliza mtanange huo. Wote walikuwa hoi bin taban. Nipe hela yangu, alisema Lili. Hela ya nini? Andu aliuliza kwa mshangao. Ha, kwani mimi ni mpenzi wako? Lili aliuliza. Akinyanyuka kitandani alishabadilika. Akaendelea, au nilichokupa ulidhani nimekupa bure? Ina maana Lili unajiuza? Kwani wewe ndo unaniweka mjini? Unadhanishia hizo picha nipigazo ni za nini? Hebu nipe changu kabla sijakuharibia. Aliongea Lili kwa hasira. Je, ni nini kiliendelea? Usilale msikilizaji wangu, bado naendelea. Lili aliendelea kumfokea Andunje. Kwani ni shingapi? Andu aliongea. Bao moja 50,000. Kwa matano ulionipiga na kumwaga ndani kwa ndani, nipe 250,000. Kwanza hatujatumia kondomu na tumefanyia kwangu, aliongea Lili bila mzaha. Andunje aliitikia. Andunje alitaitika kweli siku hiyo. Kweli ukipenda vitu vitamu utaishia patamu. Starehe ya muda mfupi ilimlazimu atoe hela nyingi, naye hakuwa nayo. Lakini raha si tumepata wote, sina hela hiyo. Chukua hiyo 10,000.
Aliongea Andunje. Lili akamjibu, hivi unanionaje mimi? Hunijui, subiri nikuoneshe. Lili alijizungusha na kuanza kumtega Andunje. One mistake one goal. Sijui ni mlambe tena, aliwaza Andunje, lakini alijitahadharisha tayari. Tayari jamaa alishasimama. Unadhani hii malighafi 10,000 eh? Andu alishtuliwa na sauti ya Lili, kisha Lili akaendelea, hebu nipe changu nisepe. Midundo nilokupa ndo nipo hiyo 10,000, una wazimu wewe. Waligombana mpaka majirani wakajaa. Lili baada ya kuona watu akaanza kupiga kelele anabakwa. Watu walimvamia Andunje na kumtoa nje. Kipigo kikali kikafuata. Baada ya Andunje kutembezewa kipigo, alipopata upenyo akakimbia mpaka kwa mpenzi wake Jimama, lililompa raha na fedha za kutosha. Lilikuwa na makalio ya Kichina, matiti makubwa, mdomo unaotamanisha kuunyonya, romance, hips zilizochongoka vyema na vidudu vilivyoutawala mwili wake, VVU. Aliyakubali mapigo ya Andunje. Jimama aliishi katika nyumba kubwa ya kifahari peke yake. Mume wake na watoto wake walifariki katika ajali ya gari na kumwacha mpweke. Ikabidi atafute vijana wa kumridhisha. Miaka miwili mbele hali ilikuwa mbaya, na alipoenda kupima akakutwa ameathirika. Akaanza kutumia ARV kuongeza muda wa kuishi. Hali yake ikabadilika, ukawa huwezi kumtambua kwa macho. Kwa kuwa alikuwa na hela kibao, lishe haikuwa tabu, ila tatizo alikuwa ni maraya. Basi Andunje aliingia mpaka chumbani kwa mpenzi wake Jimama, akamkuta amelala kajiachia, paja lote nje. Mziki wa Andunje ukawa ufunguo wake ukawa tayari kutekenya kufuli la Jimama. Biki yake ikawa tayari kumwaga wino katika daftari la Jimama lile. Kalamu ya Andunje ikawa tayari kumwaga wino katika daftari la Jimama. Jimama baada ya kumuona Andunje amekuja, akashuka kitandani wakakumbatiana. Baada ya dakika chache ilisikika milio ya kimahaba. Jimama hakuweza kuvumilia, alijiachia. Avunge nini wakati yupo kwake? Jimama akamvua shati na singeli Andunje, kisha akaanza kuchezea uoto wa asili. Andu akuwa nyuma kuikamatia hiyo mbampataa hapo nyuma, na kidole chake akikiingiza katika kisima cha mautamu. Baada ya kuchezeana na kuandaana, wakaingia katika mechi kali ya sex game. Ilikuwa ni mtanange mtanange, nguo kuchanika. Andunje alirudi nyumbani kwake usiku na kuingia chumbani kwake. Akutamani mtu yeyote amuone. Kitendo cha Lili kumsakama na kusema amembaka kilimuuma sana. Pia Lili alimchukulia TV yake ya flat screen, DVD yake pamoja na sabufa. Amani ilitoweka ndani ya moyo wake. Hakujua kwa nini mtaa ule ulikuwa na roho mbaya kwa kumsikiliza msichana yule hatari. Kipigo nimepata, vitu wamechukua, bora niame kwa Jimama. Andunje alienda kuishi na Jimama kwa raha mustarehe, akimpa penzi moto moto. Lakini ghafla hali ya Jimama ilianza kubadilika na akazidiwa kabisa. Hakuwa na budi kumweka Andunje wazi kuwa ameathirika. Andunje hakuamini, akaenda kupima. Majibu yalipotoka ni kweli alikuwa ameukwaa. Bila kujielewa, alifunga safari mpaka kijijini kwao na kumpigia babu yake magoti, huku akilia na kumlaumu. Babu, umeniua! Babu, umeniua babu! Andunje alilia akimwambia babu yake mzee Ngwandu alompa dawa ya kivutio kwa mademu. Nimekuwaje mjukuu wangu? Nimeathirika babu. Hakika familia nzima ilijaa majonzi.
Babu ikabidi ampe dawa Andunje ya kutopendwa na mademu tena. Andu hakuwa tayari kurudi tena Dar. Alibadilika na sasa alikuwa mkulima mzuri huko kwao Muheza, Tanga. Kwa hakika ukipenda vitu vitamu utaishia patamu. Mwisho wa simulizi yetu. Maoni, ushauri, komenti next time na waleteni utamu wa mjegeje. Huko yupo Tol B. Baada ya kumuona Ndunje mfupi mbilikimu, twende tukamuone Tolu mnyamani, Tolu mrefu kote kote. Nashukuru sana kwa sapoti yenu na wapenda wote.